They all stand cancelled yesterday. By 4 p.m. we cancelled all this. This includes any form of sporting activities, inter-school activities, whatever kind of meeting. Hata kwenda kwa jela kusalimia ama kuona marafiki, kuona jamaa, hakuna. Kaa kwako.
Benson Lusanaka, Nuru ya Nyota, kaunti ya Bungoma.
Na mwanahabari wetu Mili Sabwami anasoma taarifa kuhusu mikakati ya serikali ya kaunti ya Busia kukabili virusi vya corona. Ni habari iliyoshughulikiwa na Robert Malala akiwa mjini Busia.
Naibu wa gavana katika kaunti ya Busia Moses Mulomi, ambaye pia ndiye waziri wa afya katika kaunti hiyo, amesema kuwa serikali ya kaunti kwa ushirikiano na ile ya kitaifa zimetenga mahali maalum katika mpaka wa Kenya na Uganda, mbali na vifaa ambavyo vitasaidia kushughulikia mtu yeyote atakayepatikana na virusi hivyo. Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia, Mulomi amesema kuwa hatua hiyo imelenga kuhakikisha kuwa wenyeji wa Busia wako salama, ikizingatiwa ni kaunti ya mpakani na huenda ikawa katika hatari ya kupokea wageni kutoka nchi jirani.
Tunajua ni bahati mbaya tumeweza kupata, tunajua ni challenge kwa sababu sisi hapa Busia pia tumejiandaa ili tuhakikishe kwamba wale wanaoingia nchini kutoka sehemu mbalimbali, particularly kupitia kwa boda zetu za Malaba na Busia wanapimwa ili waweze kujulikana kama wana condition yoyote ambayo inaweza kutupatia wasiwasi. Kwa wakati huu tukiwa tumeungana na serikali kuu, kazi inaendelea kwa boda ambapo wale wageni wote wanaoingia wanapimwa na tunahakikisha kwamba tunadhibiti kama kuna haja ya kudhibiti. Kama county pamoja na serikali kuu tuko na isolation facilities, tuko na rooms pale kwa boda ambazo zinaweza kushika kama Busia tunapanga immediate isolation ya watu wawili na pia kuna vitanda 6 ambazo zinaweza kutumika for temporary isolation. Kule Malaba pia kuna room 2 ambazo zimeshawekwa za vitanda 6, na hiyo ni kujaribu kusaidia ikiwa kutakuwa na tokeo la mgonjwa ambaye anahitaji kuhudumiwa.
Aidha, Mulomi amekariri kuwa wamelenga kushirikiana na maafisa wa serikali kuu na kubuni kamati za kwa pamoja ili kuhasisha wenyeji, mbali na kutatua masuala ambayo huenda yakaibuka kufuatia virusi hivyo.
Kama county hospital, referral hospital, tuko na kamati. In fact siku ya leo tulikuwa tungezindua kamati ya county ambayo inaongozwa na His Excellency the Governor pamoja na County Commissioner na viongozi tofauti tofauti wanaohusika, wale wa health, wale wa water, wale wa agriculture, ma CECs na pia viongozi wa serikali kuu wanaohusika wa port health, county commander wa police na pia viongozi wote pamoja na team ya serikali inayohusika. So tutakuwa na kamati mbili, ile ya county ambayo inaongozwa na His Excellency the Governor, na pia tuko na technical committee ambayo inahusika, ambayo inaongozwa na madaktari wanaohusika na magonjwa na public health. Hizo kamati sasa zitakuwa cascaded kwa kila sub county, ambapo tutakuwa na sub county kamati za sub county, na pia tumezungumzia mambo ya isolation. Kwa wakati huu katika Busia tuko na equipment kama ya mavazi, PPEs tuko nazo, tuko na masks zinazohitajika, tuko na kiasi ya madawa ambayo inahitajika, na tunaweza kuanza kuhudumia mgonjwa ikiwa tutapata bahati mbaya ya kupata kesi moja. COVID-19 ni ugonjwa ambao unaweza kuenea kwa urahisi. Ningependa kueleza wananchi ya kwamba kwa wakati huu tukiwa tumejua ya kwamba Kenya imeshapata kesi ya kwanza ya huu ugonjwa, tuzingatie hali ya kiafya ile ya prevention.
Hata hivyo, baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Busia wanaelezea kuhofia zaidi kisa cha ripoti cha virusi hivyo hapa nchini, huku wakitoa changamoto kwa serikali kuu kuweka mikakati madhubuti na kudhibiti maeneo ya mpakani kuanzia Teso Kaskazini hadi Budalangi.
Leo asubuhi ya kwamba mmoja wetu amepatikana na hizi virusi za coronavirus.
Kama border points zetu zikuwe improved, kama sisi hapa Busia, unajua tuko na entries mingi sana za kuingia Kenya from the Ugandan border. Tuko na entries mingi sana apart from the two entries, the official two entries. Tuko na mingi sana, more than 100. Kama serikali kama inaweza kutulindia hizi border zetu ili tupate kujua wageni gani wanatutembelea.
Milly Sabwami, Nyota TV.
Na mtazamaji, bado kuhusiana na virusi vya corona, gavana wa kaunti ya Vihiga Dr. Wilbur Ottichilo.